Wote ambao mnatutumia maoni yenu na nitayasoma kama ifuatavyo kupitia facebook.com/eatv.tv. Wait, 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 wait. Sofia Salum anasema kwamba ulazima upo ili aone mambo tunayopitia katika wakati mgumu. Lakini Christian Baba anasema sio poa ukiona mtu akijifungua, kama una roho nyepesi unaweza lia wewe, kiukweli anapata maumivu makali. Salim Kasim Idi anasema umuhimu upo wakati ninataka watoto 7 nijue mmoja ana uzito gani na huruma pia itaongezeka kwa mke wangu. Lakini Patrick Bendazola anasema kutoka Nyamongo, rais wa kijiji Kibuka. Jamani we rais. Anasema hiyo ni sawa kabisa, ndio tutajua kuwa wanapata shida. Lakini Damas Robi kutoka Tabora anasema kwamba kunao umuhimu lakini inakuwa vigumu kuruhusiwa, ila mimi kama kuna yeye anasema yeye anaona kuna umuhimu. Amina Benjamin anasema hapana, asiwepo kabisa, mambo hayo ni ya Mungu, ya nini mwanaume ashuhudie? Kama mwanaume hana busara na hekima hata umfanyaje, tuache kujidhalilisha. Jamani, kujidhalilisha vipi na kati? Anyways, kila mtu na maoni yake. Kila mtu na maoni yake, si ndio?
It is true.
Kujidhalilisha.
Yani sio kujidhalilisha, yani mwanaume hata kama yuko vyenye, mwanaume ni mwanaume. Kwa hiyo anaweza siwe na hekima na busara. Mimi I've seen my friend alivyoingia labor. Yani alikuwa analia na tunasema naomba uingie na mimi. Nani anatuita wote. Mama yake mdogo akasema ngoja naingia na wewe. Mimi nikamwambia nenda, Mungu yuko pamoja na wewe. You don't have to go with all of us. It's okay. God is there. Ameingia akasema doctor, mimi nasema sipush hapa mpaka mwanaume wangu afike. Muda wote nimefika mimi nalia uchungu hajafika, mwanaume akaja. Kafika tu tukamwomba daktari, tunaomba aingie. Anasema no jamani mimi siwezi. Tukasema utaingia leba leo. Nilikuwa nina hasira ile siku, aliingia. Kaingia katoka akavua kofia. Mpaka anataka kuvua shati. Yuko nakwambia dokta akasema mtamua na pressure. Ana sweat michozi nakwambia. Why? Nikamwambia why nini? Mtoto amekufa au mama? Hamna, wote wako hai, lakini kwa kweli sijai kuona uchungu. I say inauma sana my girl. Nini? After one month he got back to yani alipokuaga hamna namna, alibadilika. Yani alikuwa tu ule malavilavi baby. Yes, akaandika kwenye status pale all women respect nini, baadaye akarudi kwenye mambo yake.
Wanaandikaga tu afu wanarudi.
Wanarudi kwenye mambo yao.
Lakini mwana kidonda mjukuu koma.
Subiri niwasomee kitu kimoja kabla tujaenda kwenye soga yetu ya pili. Nawasomea kuna kitu ameandika mtu kupitia Instagram, yeah? Anasema binti Wangara, anasema binafsi mume wangu alinishuhudia nikijifungua pale hospitali moja hapa mjini. Ilikuwa wodini, ghafla uchungu ukanibana sana sana. Huku dokta alikuwa anamlazimisha yani anamzalisha mtu mwingine. Lakini nikaanza kusukuma mtoto wangu pale mbele ya mume wangu, nikapush mpaka ikafika mabega, huku nasaidiwa na mume wangu ananipa moyo, jitahidi jitahidi, yani kama vile kwenye movie vile.
Wow.
Anasema alipotolewa mtoto akawekwa kifuani kwangu, nikamkisi, akapewa mume wangu akamkisi, akapelekwa kuogeshwa. Anasema ni nzuri sana kuwepo, upendo unazidi. Umeona eh? Basi hiyo ilikuwa soga yetu ya kwanza.